Maandalizi yanaendelea kufanyika. Ngoma, nderemo na vifijo zinasikika. Hii ni burudani kwa ajili ya maandalizi ya siku ya afya na lishe ya kijiji. Wananchi wanaifurahia sana siku hii kwa sababu ni siku ambayo wanapata huduma mbalimbali za afya na lishe hata kama hakuna kituo cha kutolea huduma za afya katika kijiji chao. Siku hii imesikika masikioni pa wengi kuanzia mwaka 1983 wakati wa uongozi wa serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia utekelezaji wa programu ya kulinda uhai na maendeleo ya mtoto, ambapo jamii iliwezeshwa kutambua matatizo ya lishe, sababu zake na mbinu za kuyakabili. Utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji ulikoma baada ya kumalizika kwa utekelezaji wa programu ya kulinda uhai na maendeleo ya mtoto katika miaka ya 1990. Hata hivyo, katika kipindi cha muongo mmoja uliopita hadi sasa, baadhi ya mikoa na halmashauri zilianza tena kutekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji, ambapo uzoefu umeonyesha kuwa utekelezaji wake umeonyesha mafanikio ya haraka katika kupunguza matatizo ya lishe katika kaya, vijiji na halmashauri. Dr. German Lena ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Yeye anabainisha maana halisi ya siku hii, malengo yake na namna utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji unavyofanyika.
Siku hii ni mpango ambao umebuniwa ili kuweza kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na lishe hadi kufikia ngazi ya jamii. Siku hii inapaswa kufanyika mara 4 kwa mwaka, yaani kila baada ya robo. Lengo kubwa ikiwa ni jamii yenyewe kusimamia katika kupambana na changamoto za lishe katika ngazi yao na kuweza kuhamasishana mbinu bora kwa kutumia vyakula vinavyopatikana katika maeneo yao halisi. Malengo makubwa ya siku ya afya na lishe katika ngazi ya kijiji: ongeza upatikanaji wa huduma jumuishi za msingi katika jamii, hususan zinazoboresha afya, lishe pamoja na makuzi na maendeleo ya watoto na wajawazito. Vile vile ni kuongeza ushiriki wa jamii hususan wanaume katika utoaji wa huduma hizi na kutoa mafunzo kwa watoto, vijana balehe pamoja na wanawake wajawazito. Vile vile ni kuimarisha ushirikiano katika utendaji kazi kati ya jamii na vituo vyetu vya afya na kuleta uelewa wa pamoja wa changamoto zinazoikabili afya pamoja na lishe, pia kujumuisha huduma za ugani pamoja na huduma za ufugaji, ustawi wa jamii pamoja na elimu. Vile vile ni kujenga dhana ya uwajibikaji katika ngazi ya kata ikiwemo ngazi ya jamii na kaya katika kupambana na changamoto za afya na lishe zinazoikabili jamii yetu. Kazi ambazo tunapendekeza au shughuli ambazo tunapendekeza zifanyike katika siku ya afya na lishe katika ngazi ya kijiji ni pamoja na kutathmini hali ya lishe ya watoto wenye umri chini ya miaka 5. Lengo ikuwa ni kutambua mapema changamoto za kilishe zinazoweza zikawa zinawakabili watoto hawa. Vile vile kutathmini hali ya lishe ya wanawake wajawazito, kutoa mrejesho wa hali ya lishe katika makundi haya yanayopimwa, pamoja na kutoa unasihi ili waweze kutambua ni namna gani wanaweza wakakabiliana na changamoto hizi kwa kutumia vyakula pamoja na mazingira mbalimbali yanayoweza kutatua changamoto hii. Tunahamasisha pia vituo vya afya viweze kushiriki ili huduma ambazo zinaweza kutolewa kama outreach zitolewe katika siku hiyo. Hii ni pamoja na kutoa chanjo, vidonge vya madini ya chuma pamoja na asidi ya foliki, matone ya vitamini A kwa watoto, vile vile dawa za minyoo kwa hawa watoto wetu wadogo. Hata hivyo, jamii inaweza ikaamua ni huduma gani za ziada pia zinaweza zikatolewa katika siku hiyo, alimradi hazikinzani na miongozo inayotolewa na sekta ya afya. Vile vile siku hii inapaswa kutumika katika kutoa elimu ya jumla ya masuala ya afya na lishe, ikiwemo kuonyesha namna gani ya kuandaa vyakula na hususan vyakula kwa watoto wa chini ya miaka 5, na takwimu zinazoonyesha kwamba kundi hili 30% ya watoto hawa wanaathirika na changamoto ya udumavu. Vile vile tunatamani sana kwamba kijiji kiweze kuwa kina chora Tathmini hizi za hali ya lishe ili kuweza kujua hali halisi ya kijiji kwa ujumla wake, yaani kijiji kina idadi gani ya watoto wenye changamoto za lishe na maendeleo yao yanakuwaje kutoka katika robo moja hadi robo nyingine. Ni dhahiri kuwa endapo huduma hizi zitatolewa katika ngazi ya jamii, ni rahisi sana kuzitambua mapema na kuweza kuepuka moja, gharama kubwa zinazotokana na watoto au wajawazito kwenda katika vituo vya afya, gharama kubwa ya tiba zinazohitajika kama vile dawa na kadha wa kadha, na vile vile kuepuka changamoto zinazoweza kupatikana endapo mama mjamzito atakuwa hajapata unasihi mapema ili kuweza kuepukana na changamoto hizi. Hivyo kama taasisi tunathibitisha kwamba mpango huu ni mzuri na ni njia mojawapo ya haraka na nyepesi na iliyo chini ya uwezo wa kaya na jamii katika kupambana na afya na lishe zenye changamoto.
Siku ya afya na lishe ya kijiji inatoa mchango mkubwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, mpango wa maendeleo wa miaka 5, yani 2021 hadi 2025, pamoja na dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 5.
Moja ya jambo ambalo tunaamini litaweza kuchangia katika kutekeleza vipaumbele vilivyobainishwa na sera ya afya katika kuboresha huduma za afya na lishe ni kuwa na hii siku ya afya na lishe ya kijiji. Kwa hiyo siku hii tunaamini kwamba itaweza kutumika katika kuwafikia wananchi wengi kufahamu masuala ya lishe bora, lakini pia kuweza kufahamu nini kinapaswa kufanya ili kila mwanakijiji, familia na jamii kwa ujumla kuwa na afya bora. Siku ya afya na lishe ya kijiji haina tarehe maalumu ya kuadhimishwa. Ni kwamba wanakijiji kupitia serikali yao ya kijiji watabainisha siku maalumu katika kila robo mwaka ambayo wataisema kwamba hii ni siku ya afya na lishe ya kijiji. Kwa wanaweza wakasema labda Juma Alhamisi ya mwisho ya robo ya mwaka au Jumatano ya mwisho ya robo mwaka, wataamua wenyewe. Lakini kama Wizara ya Afya kupitia Taasisi ya Chakula na Lishe tutatoa mwongozo ambao utaweza kuwaelekeza wanakijiji mambo gani yanapaswa kufanyika katika siku hii ya afya na lishe ya kijiji. Tunaamini kabisa kwamba utekelezaji wa siku hii ya afya na lishe ya kijiji utasaidia kujenga jamii yenye afya bora, hali nzuri ya lishe na hivyo kuwa na nguvu kazi yenye tija inayochangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya Tanzania. Nitoe wito kwa viongozi, watoa huduma za afya, jamii na wadau wote wa afya na lishe nchini kushiriki kikamilifu katika kufanikisha utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji ili kusaidia juhudi za serikali za kuzuia utapiamlo na kuboresha hali ya lishe hususan kwa wanawake wa umri wa kuzaa, watoto wenye umri wa chini ya miaka 18, wanaume, wanawake wa kawaida, wazee na jamii yote kwa ujumla.
Kwa mikoa ambayo inatekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji imeweza kushuhudia siku hii ikifanikisha utekelezaji wa mkataba wa lishe na mkataba wa kupunguza vifo vya wanawake vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Steven Ndaki ni katibu tawala mkoa wa Ruvuma. Yeye anaweka wazi namna siku ya afya na lishe ya kijiji ilivyoweza kusaidia utekelezaji wa mkataba wa lishe na hata kupelekea mkoa huo kuibuka kinara.
Tunapotekeleza afua za lishe kupitia jukwaa hili imetuwezesha sasa kufanya vizuri katika viashiria vyote vya mkataba wa lishe. Katika kikao cha tathmini mkataba wa lishe, mkoa wetu uliibuka kama mshindi wa pili na tukaweza kupata cheti na kikombe. Lakini hii vile vile imetusaidia pia kutekeleza mkataba wa kuzuia vifo vya mama na watoto na kutuwezesha sasa kupunguza hata vifo vya kina mama wajawazito. Mwaka 2019 Tulikuwa na vifo 58, lakini mpaka ilipofikia mwaka 2021 tulikuwa tumepunguza hadi vifo 20, lakini tulikuwa tumeongeza kiwango cha akina mama wanaoenda kwenye kliniki kabla ya wiki ya 12 kutoka asilimia 39 mwaka 2019 mpaka 52 mwaka huu. Vile vile kina mama wanaojifungulia kwenye vituo vya kutolea afya kiwango kimeongezeka kutoka asilimia 83 mwaka 2019 mpaka 87 mwaka 2021.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeagiza halmashauri zote nchini kutenga fedha za utekelezaji wa afua za lishe. Ndaki analisisitiza pia swala hili.
Afua za lishe zinahitaji kuwezeshwa. Sisi kama mkoa tunaiwezesha hii siku na afua za lishe kwa kuzielekeza halmashauri kutenga shilingi 1000 kwa kila mtoto aliyoko kwenye halmashauri. Sera ya bajeti imeshalifanyia kazi kwa kutenga ni automatically inatengwa. Shida inakuja kwenye kutekeleza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tusimamie halmashauri zetu zihakikishe zinatumia pesa ambayo ilitengwa kwa ajili ya afua za lishe.
Malezi bora na makuzi yana nafasi kubwa katika ukuaji mzuri wa mwili na akili ya mtoto, ambapo siku ya afya na lishe ya kijiji inawakumbusha wazazi wajibu katika malezi na makuzi ya maendeleo ya awali ya mtoto.
Programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Hii programu ina maeneo makubwa matano. La kwanza ni eneo la afya, lakini eneo la pili ni eneo la uchangamshi wa awali wa mtoto katika ule umri wa mwanzo wa ukuaji wake. Eneo la tatu ni eneo la lishe. Eneo la nne ni eneo la mwitikio. Na niwaombe wazazi na walezi, mtoto anapojaribu kuongea na wewe hata kwa ishara, hakikisha kwamba unamuitikia. Ina uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wa mtoto. Eneo la mwisho ni swala la usalama na ulinzi wa mtoto. Sasa haya maeneo makubwa matano ndio yanamfanya mtoto akue kwa utimilifu wake. Sasa nije kwenye hii siku ya afya na lishe kijijini. Moja ya maeneo ambayo tumeyazingatia katika programu hii ni swala la utoaji wa elimu. Elimu kwa walezi, kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala ya afya na lishe ya mtoto. Sasa siku hii ambayo inaadhimishwa kila robo mwaka, lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii, wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wake wanapewa elimu kuhusiana na malezi na makuzi ya mtoto kwa maana ya kulinda afya yake.
Halmashauri za wilaya ya Madaba na Chemba katika mikoa ya Ruvuma na Dodoma ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji na kufikia vijiji vyote kama inavyobainishwa na wakurugenzi wa halmashauri hizo.
Toka mwaka 2014 tumekuwa tukitekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji kwa vijiji vyote 22. Na tangu tulipoanza kutekeleza siku hiyo ya afya na lishe, takwimu zinaonyesha kwamba tulikuwa na asilimia 44 mpaka mwaka 2018 tulipofanya tafiti zetu za ndani ya halmashauri, tunaonyesha kwamba halmashauri yetu imeweza kupunguza ile tatizo hilo la udumavu mpaka asilimia 33.
Halmashauri yetu ina jumla ya vijiji 114 ambavyo vyote vimeweza kutekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji. Siku ya afya na lishe imekuwa faida na muhimu sana kwetu, kwani imetusaidia kuhamasisha, kuelimisha na kuweza kutoa huduma kwa watu wengi zaidi.
Upatikanaji wa takwimu zinazotumika kuboresha huduma na mipango ya halmashauri na kupunguza viwango vya utapiamlo ni miongoni mwa mafanikio yanayobainishwa kupatikana kupitia siku ya afya na lishe ya kijiji.
Imetuwezesha kupata takwimu za hali ya lishe ya watoto chini ya miaka 5 na wajawazito kuanzia kwenye ngazi ya kijiji mpaka kwenye ngazi ya wilaya. Vile vile imetusaidia kutoa elimu na kuhamasisha kwa jamii kwa habari ya masuala ya lishe na afya, na imeongeza uelewa kwa jamii. Na kutokana na ongezeko hili la uelewa tumeweza kuona mabadiliko. Kwanza kabisa, idadi ya wanaume wanaosindikiza wenza wao kliniki imeweza kuongezeka.
Kutoka kwenye asilimia 76 mwaka 2018, lakini kwa mwaka 2021 imefika kwenye asilimia 96. Vile vile kupitia siku za afya na lishe ya kijiji, kwa sababu tunapima hali za lishe za watoto, tumeweza kuwatambua wale wenye viashiria vya hali duni ya lishe mapema, na baada ya kuwatambua imewezesha ufuatiliaji wa watoto wenye utapiamlo kufanyika kwa wakati kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hii imesaidia kupunguza matatizo ya utapiamlo kwa ujumla kwenye wilaya yetu. Tukiangalia tathmini ya ndani iliyofanyika kwenye wilaya ya Chemba 2018, udumavu ulikuwa kwenye asilimia 37.7, lakini imefanyika tathmini nyingine mwaka huu 2021 na udumavu umeweza kushuka kutoka asilimia 37.7 mpaka asilimia 29.4. Vile vile wanawake wanaojifungulia majumbani wamepungua. Mwaka 2018 ni asilimia 18 ya wanawake wote walikuwa wanajifungulia majumbani, lakini kwa mwaka huu asilimia 4 tu ya wanawake ndio wanajifungulia nyumbani. Siku za afya na lishe ya kijiji zinafanyika kwenye vijiji vyote. Kwa hiyo tunajua ni vijiji vipi vyenye tatizo zaidi la udumavu, vijiji vipi vina tatizo zaidi ya ukondefu. Kwa hiyo hata tunapopanga mipango yetu ya halmashauri inatusaidia kulenga yale maeneo ambayo yanahitaji zaidi msaada, tuweze kuwahudumia kwa ajili ya kupunguza udumavu kwenye wilaya yetu.
Siku ya afya na lishe ya kijiji tumeshuhudia ongezeko la upatikanaji wa takwimu za lishe kwenye ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, hata ngazi ya wilaya, na hiyo pia imewezesha maboresho au kuboreshwa kwa mipango ya halmashauri. Lakini hiyo pia siku ya afya na lishe ya kijiji imewezesha utoaji wa huduma kwa wakati pamoja na ufuatiliaji wa walengwa kwenye kaya zao. Hiyo tunatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Watendaji wa serikali katika ngazi ya jamii wanasimamia vipi utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji?
Msingi wa mtu yoyote unaanzia utotoni. Ukimkosea utotoni, yani ndio umeshamkosea maisha yake yote. Kupitia ODC tunapanga tarehe maalum za kufanya siku hii ya afya na lishe ya kijiji kwa kila kijiji, ambayo hufanyika kwa kila baada ya miezi mitatu. Na kisha kwa tumepanga hizo tarehe, kinachofuata sasa ni ufuatiliaji wa hizo shughuli ambazo zinakuwa zimefanyika, na nafuatilia kupitia watendaji wa vijiji ambao huleta taarifa. Pia taarifa ile huijadili katika ngazi ya kamati ya maendeleo ya kata, yani ODC. Tukishaijadili hatimaye tunapeleka wilayani. Na nahakikisha kwamba nasimamia taratibu zote, sheria na kanuni zote ndogo ndogo ambazo tunakuwa tumejipangia katika maeneo yetu, hususan katika swala la afya. Tunahakikisha kwamba kila mwananchi anatekeleza wajibu na mambo yote yanayoendana ya kiafya, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria katika maadhimisho ya siku ya afya na lishe za vijiji ambazo zinafanyika. Na niseme tu kwa sababu leo mmekuja, ni siku ya afya na lishe, nafikiri unaweza kuona idadi ya watu, itakupa picha jinsi ambavyo jamii inaitikia na inatambua umuhimu wa hilo jambo.
Kupitia utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji, viongozi wa vijiji wameweza kutambua hali ya lishe ya wajawazito na watoto, na hivyo kupata takwimu zinazowasaidia kusimamia vyema utekelezaji wa afua za lishe katika vijiji vyao.
Tulianza mwaka 2018, waliohudhuria watoto 110. Hali nzuri ya watoto walikuwa 74 sawa na asilimia 67. Hali hafifu kulikuwa 31 sawa na asilimia 28. Hali mbaya ya lishe kulikuwa kuna watoto 5 sawa na asilimia 4. Baada ya hapo tulifanya jitihada pamoja na mtendaji wangu na kikundi chetu cha mguso kufuatilia wale waliokuwa na hali duni pamoja na wale waliokuwa na hali mbaya sana. Tunahakikisha wahudumu wetu ngazi ya jamii wanawafuatilia watoto wenye hali mbaya, wanawashauri, wanawafikisha kituo cha zahanati, wanaenda kupatiwa huduma. Mwisho wa siku tumekuja kuona mabadiliko. Mwaka uliofuata 2021 tumepima watoto 127. Hali nzuri ya lishe kulikuwa na watoto 107 sawa na asilimia 84. Hali hafifu kulikuwa na idadi ya watoto 20 sawa na asilimia 16. Hali mbaya ya lishe Kulikuwa na idadi 0, tumebaki na hali duni tu ambayo ni watoto 20, lakini pia tunaendelea kupambana. Mwisho wa siku mategemeo yetu tuwe wote na hali nzuri, tusiwepo tena na watoto hata mmoja aliyekuwa na hali duni.
Pamoja na kupata takwimu za hali ya lishe katika vijiji vyao, halikadhalika elimu inayotolewa katika siku hiyo imeweza kuleta mabadiliko chanya ya tabia katika masuala mbalimbali, ikiwemo usawa wa kijinsia na mbinu za kuboresha vyakula vya watoto. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji.
Kwa hiyo nimeshiriki mara nyingi na tunaona ni kitu ambacho ni cha muhimu sana ili kuweza kuondosha matatizo yaliyomo ndani ya kijiji chetu. Taarifa zikitufikia za kuhusu siku ya lishe na afya, basi huwa tunawatangazia waumini wote waweze kushiriki, hususan wanaume washiriki kwa wingi. Pia kuwasaidia wakina mama kazi, yaani kuwapunguzia kazi wakina mama. Nawahamasisha ni siku za Ijumaa au ndani ya vipindi vya swala, nawaambia jamani, unajua wakina mama huwa wanafanya kazi nyingi sana, kwa hiyo lau tuwapunguzie kazi zingine.
Mimi baada ya kuelewa umuhimu wa siku ya afya na lishe katika kuondoa matatizo ya lishe hapa kijijini, nimeshiriki katika utekelezaji kwa kuwahamasisha waumini wenzangu hasa wanaume kushiriki katika siku ya afya na lishe kijijini ili waelewe malezi ya watoto na si tu kuachia wanawake peke yao, bali kushirikiana pamoja ili tuweze kuwalea watoto wetu vizuri.
Siku ya afya na lishe ya kijiji hutoa huduma za afya na lishe kwa makundi mbalimbali, jambo linalowavutia sana wanaume.
Mimi ni mzee maarufu. Zamani nilikuwa na kilo 90. Leo tena nimepima nikakuta nina kilo 79. Bado wananishauri kwamba niko juu. Kwa sasa hivi nachukua hatua za kufuata ushauri nilioelekezwa, na bado naelimisha hata wenzangu juu ya lishe kwa makundi mbalimbali, wazee wenzangu tukiwa kwenye kahawa.
Idadi ya walengwa wanaofikiwa na huduma mbalimbali za afya inaongezeka siku hadi siku katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya, ikiwa ni matokeo chanya ya uhamasishaji unaofanyika katika siku ya afya na lishe ya kijiji.
Siku ya afya na lishe, kama kituo tuna jukumu la kutoa elimu kwa wajawazito kuanza kliniki mapema na waume zao pale wanapojigundua ni wajawazito. Pia tuna jukumu la kutoa chanjo kwa watoto, dawa za minyoo pamoja na vitamini A. Siku ya afya na lishe, kama wahudumu au watoa huduma tumeona kuna faida. Ya kwanza, tumeweza kuongeza idadi ya watoto kuhudhuria kliniki, tumeweza kupunguza utapiamlo kwa watoto, tumeweza kuongeza idadi ya wamama wajawazito kuanza kliniki mapema pale tu wanapojigundua ni wajawazito. Pia tumeweza kuongeza idadi ya wababa kuwasindikiza wenza wao kwenye mahudhurio ya kliniki.
Watoa huduma ya afya katika ngazi ya jamii waliojengewa uwezo na kupewa vitendea kazi wamekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha maandalizi na utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji, pamoja na kubeba jukumu la ufuatiliaji wa walengwa kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya kijiji.
Siku ya afya na lishe, naandaa orodha ya watoto ambao chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito katika kijiji. Nahusika kuandaa sehemu ya kupima urefu na uzito na sehemu ya kutolea elimu.
Ninaandaa sehemu ya kufanyia michezo ya watoto, ambayo sasa michezo inawezesha watoto kukua kiakili. Kwa hiyo ninaandaa sehemu, ninawaandalia vitu vya kuchezea watoto, lakini pia ninaandaa vitendea kazi, mfano madaftari ya kurekodia, ili nitambue watoto wangapi wamehudhuria na wangapi wapo kwenye rangi ya kijani, itakayonirahisishia kutambua takwimu. Siku hii ya afya na lishe
Imenipa faida kubwa sana. Moja, imenirahisishia kutoa elimu ya afya na lishe kwa wakati. Naamini siku hiyo pana mkusanyiko wa watu wote, nikiachana na ile ambako tembea kaya moja moja ingeniwia ngumu zaidi. Hii imenirahisishia sana. Lakini pia siku ya afya na lishe imenisaidia sana kutambua walengwa wangu ni wangapi ambao wapo kwenye hali nzuri ya kiafya na wangapi wapo kwenye hali duni ya kiafya kwa urahisi zaidi kuliko ningepita kaya moja moja, ningechelewa kutambua kwa wakati. Natoa elimu ya unasii pale mama ambapo amefanya vizuri huyu mlezi, kama mtoto labda yupo kwenye kijana amefanya vizuri, na nachukua jitihada ya kumpongeza ili afanye vizuri zaidi na jamii nyingine ijifunze ili kufanya vizuri kwa huyu mama aliyefanya vizuri. Lakini kwa yule ambaye yupo kwenye hatua labda mtoto amedumaa, nachukua hatua za kutoa elimu ya unasii wa lishe kwa mlezi. Ikibidi ninatoa rufaa kwenda kwenye ngazi ya kituo cha afya akapate huduma za kiafya zaidi.
Kupitia utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji, watoa huduma za afya katika ngazi ya jamii wameweza kupata elimu na ujuzi mbalimbali, ikiwemo stadi za kuboresha vyakula hususan vya watoto na njia za kuelimisha jamii kwa vitendo.
Huwa tunajifunza kuwapa vyakula mbalimbali ambavyo vipo katika kijiji chetu. Kwa mfano, tulikuwa hatujui kwamba uji huwa unapikwa na karoti, unachanganywa na karoti, lakini sasa hivi tunajua jinsi ya kuchanganya uji kwa karoti. Pia watoto wanapikiwa vyakula mbalimbali ambavyo tulikuwa hatujui, kumbe dagaa inapondwa pondwa na unampikia mtoto mboga na anatowezea anakula, nyama zinapondwa pondwa. Tulikuwa hatufahamu hivyo vyote, lakini sasa hivi tunavifahamu na watoto wetu kwa kweli wanakula vitu hivyo ambavyo vipo ndani ya uwezo wa kijiji chetu.
Ushiriki wa wanaume katika malezi, makuzi na matunzo ya watoto umekuwa ni changamoto katika jamii. Hata hivyo, jamii katika vijiji vinavyotekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji wameanza kuona mabadiliko chanya, ambapo wanaume wameelewa wajibu wao katika kuboresha afya na lishe ya wanawake na watoto.
Tunapokuja kwenye siku ya afya na lishe ya kijiji, tunajifunza kuandaa chakula kilichoboreshwa kwa ajili ya lishe ya mtoto na pia kujifunza vitu vingi kupitia kwa wataalamu wa afya jinsi ya kumlea mtoto. Kazi ya kumlea mtoto ni jukumu letu sote, kwa hiyo sio kila kazi kumwachia mwanamke, hali majukumu yetu sote.
Kabla yake nilikuwa sijui hawa watoto wanalelewa vipi, japo tulikuwa na vyakula vingi vya kiasi, lakini tulikuwa hatuwezi namna ya kuandaa. Lakini baada ya kupata elimu ya lishe na afya, tumeweza kupata uwezekano hata wa namna ambavyo mtoto anatakiwa anyonyeshwe. Na zamani kwa kweli watoto wetu walikuwa wanapata shida sana, kwa sababu hata mama alikuwa hajui namna ya kumnyonyesha mtoto. Kwa maana ya kwamba ukimwona mtoto analia, basi anasema huyu mtoto analilia jina, huyu mtoto ana njaa, basi wanampa maji au uji. Lakini kumbe ile ni kukosa tu elimu. Lakini baadaye baada ya kupata elimu tukajua namna ya kumwandaa mama aweze kupata chakula ili maziwa yaweze kutoka kwa wingi, lakini pia hata kumnyonyesha mtoto mwenyewe ili aweze kukua. Alikuwa anaandaliwa mama ili atumie walau ziwa moja ili mtoto anyonye mpaka apate mtoto aweze kushiba. Kwa hiyo mimi kimsingi nimefarijika sana.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, ndio wasimamizi wakuu katika utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji. Hivyo viongozi wa mikoa na halmashauri wana wajibu wa kuwezesha na kusimamia utekelezaji wa siku hii katika maeneo yao.
Siku hii ya afya na lishe ya kijiji ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuendelea kuwakumbusha wananchi kwamba lazima tujali afya zetu. Kwa hiyo sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumejipanga vyema kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha siku hii ya afya na lishe ya kijiji inaenda vizuri. Ili kufanikisha siku ya afya na lishe ya kijiji, ninaagiza viongozi wa ngazi zote kuanzia mkoa hadi kijiji kushiriki kikamilifu katika kutekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji. Hivyo basi, wahakikishe upatikanaji wa vifaa vya tathmini ya hali ya lishe vinavyotumika katika siku ya afya na lishe ya kijiji, vikiwemo mizani, vibao vya kupima urefu na chati za kutafsiri vipimo vya hali ya lishe Na kutunza taarifa za hali ya lishe ya watoto. Viongozi wa halmashauri wasimamie na kufuatilia utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji katika halmashauri zao, ikiwa ni pamoja na kutenga na kutumia fedha zilizopangwa ipasavyo. Kama nilivyoeleza, tulitoa agizo la kuhakikisha wakurugenzi wanatenga shilingi 1000 kwa kila mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo agizo hili wakurugenzi lihakikisha linazingatiwa. Viongozi wa halmashauri wawajengee uwezo wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwapa mafunzo na motisha ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi katika jamii. Vile vile viongozi wa kata na vijiji wahakikishe mahitaji muhimu kwa ajili ya siku ya afya na lishe ya kijiji yanapatikana.